We, ukweli umejulikana finally. Kumbe ule bibi wa Tash mwenye watu wanasema ati alikufa ilikuwa deal. Sasa before we go far guys, we, mambo imeanza kuchipuka kwenye mtandao. Rafiki yake Tash ambaye ni rafiki wa dhati na yani rafiki ule wa ukweli ameweza kuanika kila kitu kwa mtandao, na huyo rafiki yake ako US. Nikiwaambia muogope wanadamu mnaona kama ni uongo. Kumbe bibi ya Tash hakuna bibi alikufa, ilikuwa ni deal na ikaenda, yani ile inaitangwa deal gone wrong. We, kumbe vile ilikuwa inasemekana huyu ni bibi yake na bibi yake anaitwa Miriam, na Miriam wako na watoto wawili na wote wanaishi pale USA. Na as we speak right now, huyu Brownie huwa analipa kitu inaitwa child support, anafanya nini? Hey. Sasa wenye mulikuwa mnasema bibi ya Tash alikufa, mara hana watoto, hii ni video yenu, kujeni hapa. We, lakini nimeogopa marafiki. Ndio maana unasikianga kukiambiwa never ever trust anybody in this planet as long as you live. We, sasa bibi ya Brownie ako hai. Sasa Betty alikuwa ameolewa bibi wa pili na Betty alikuwa anajua, but watu hawajui kwa social media. Hata Betty there is a time alikuja akaandika akasema hata anajua exes wa bwanake, lakini huyu alipewa kitu inaitwa divorcee certificate akakataa. Huyu Miriam alikataa divorce, na ndio sasa hey, lakini wanaume yani, na nilijua tu huyu mwanaume vile anakaa hivyo hey, ni wa kuogopwa we. Na ndio maana unaona Tash yani hataki Sky akikuwa kwa social media sana, asikuja akatoboa siri. We, huyu mwanamke nasikia siku ya mazishi alisema ule mtoto wake watoto wake wasijaribu kutajwa kwa hiyo eulogy. He? Nasikia walikosana na Tash. Sasa Tash as we speak right now ni kitu inaitwa child support yenye inamumaliza huko USA. My friend, unajua polygamous in USA sio kitu. Hata ukitaka kuoa, by the way, inakuanga added advantage. Life insurance huyu yani mimi hata nimeogopa hizi mandoa. Like mbona mtu asiseme ukweli? Lakini marafiki wengine ni marafiki mabonoko tu. So wale watu wenye walikuwa wanasema bibi ya Betty, bibi ya Brown alikufa, ako hai. Na sasa nataka mujiulize ni kwa nini hiyo story ilikuja ati bibi ya Tash wa kwanza alikufa. Nataka muniambie kila kitu. Muniambie kwa nini ilikuwa inasemekana hivyo? Niliwaambia hapa kuna siri fiche na Betty amekufa na siri kubwa sana. Na nikawaambia Sky Victor sio kajinga. Ako katoto kamebeba vitu mingi sana kwa akili. Saa hii ukichukua akili yako katoto uipasue hivi utafanya kukimbia. Huyo sio mtoto vile mnamuona hivi. Zile mambo amebeba kwa hiyo akili guys. Niliwaambia Betty amekufa na siri kubwa sana. Na huyu Tash ni moto wa kuotea mbali. Ni moto wa kuotea mbali huyu Tash we.
Yaani zile vitu zenye tunasikia kutoka kwa family members, yaani mpaka the siblings wamekasirika. The siblings wamekasirika. Mama yao sahii ako USA amekasirika. Hebu jiulizeni tunapata aje hizi vitu zote? Wacha nikwambie, ukiwahi fanya kitu, usiwahi taka kudiscriminate ati una isolate family members ni kama wako na corona. Never ever in your life. Because hawa watu wanajua vitu mingi sana. Na Betty, hey, Betty kwanza aliacha kama ameandika will. Na huyu jamaa hata hataki watoto. Huyu jamaa ako after ile pesa ya matanga. Huyu jamaa ako after ile trust fund account. Nakwambia, hey, mimi nimeogopa marafiki. Yaani kama rafiki yako anaweza kuja kumwaga mtama kwa kuku. Eh? Si huyo ni mtu inamaanisha anaweza kukutambariza within a minute. Yaani Tash hapa amepigwa 2 nils. Picha zake na bado huyo mtu anasema, unajua, hey, guys, mimi nimeona vitu mingi sana. Mpaka mtu wanafanya deal pamoja na inaenda wrong na anatambarizwa. Anatafutiwa watu wanamtambariza. So manzi, hey, nakwambia situation is situationing. Tuombee huyu jamaa. Tuombee Brownie kabisa. Huyu jamaa hata hataki watoto kabisa. Hataki watoto ati wa Kanyari. Lakini mtajionea at the end of the day. Mtajionea vile kutaenda. Eh? Huyu jamaa, hey, huyu jamaa hata kuna 5 million alikuwa amechukuliwa na Betty alone. Na italipwa na insurance. Na ujue kuna 10 million ilichangwa. Ilichangwa na Kindiki na Prezo. Na ujue kuna pesa ingine ilikuwa ya matanga. Wacha hivyo mnadanganywa eti oh, hiyo sijui casket ilikuwa ya 1 million. Wapi? 1 million gani sasa na mtu alikufa? Si hata afungwe shuka azikwe nayo hivyo. Eh? Mtu wakati ambao anawahitaji nyinyi ndio hamumutaki, wacha akufe. Akikufa ndio mnamnunulia vitu za mamilioni na aoni, hata hawezi sikia utamu, hata hawezi sikia kitu. Eh? Nakwambia ile kipindi ita hey, kwanza Kanyari amesema anajua kila kitu na ako na picha, ako na mpaka ma evidence. Msione kama Sky ni kajinga, ako kamtoto. Hey, ni vile tu kanashikwa kila side tu, kanashikwa tu kama mayai. At least kasiongee vitu mbaya, at least kasiongee what was happening in that house. Hiyo nyumba ya Betty tu, jiulize ni kwa nini Betty ndio alikuwa kila kitu kwa huyo mwanaume. Anamlipia mpaka matrips, anamlipia mpaka nyumba. Hey! Na jamaa alikuwa anafanya kazi USA, ni truck driver. Ni truck driver. Hey, eh. We? Ebu mimi acheni ninyamaze. Nitakuwa nawaletea evidence hapa. Timu Brownie najua mko hapa. Rusheni matusi tuendelee na nini.